Mama Gloria is back. Je sais que mulinimanke sana ya nimebakosa kweli, siku zinakuwa mingi. Sino habari ni kwamba Mungu ametubariki. Nilikuwa hapo mbele, nilikuwa mjamzito. Ndio maana mnaona nimekuwa sifanyi mavideo pour un temps. Sino Mungu niwabie sana. Mungu niwabie sana, vraiment Mungu ni mzuri. Ametubariki na mtoto wa mpya, basi jina lake libarikiwe. Ya volonté ya kutia kamera pale niongee ilikuwa, ila nilikuwa sijakuwa na neno ya kusema. Nikisema nini kwa taifa ya Mungu? Panduku, ningelipenda leo tuweze kusaidiana kwa hii wazo. Na hii wazo inahusika na makuple. Benye balinifataka pale kumwanjo kwa hii chaîne, niliweza kusema kuwa tutakuwa nazungumzia sana maneno yenye yanahusika na mariage na finance. Ya sino makuple gani mimi nataka zungumzia leo, mimi nataka tuzungumzie leo mimi na wewe. Mimi nataka leo tuzungumzie makuple zenye unakuta au bibi au bwana iko na bibi iko na bwana yake, me bado anaenda tena napenda bwana mwenye naye iko na bibi ama naye iko na bwana yake. Inaweza kuwa nini inasukumaka watu kufanya vile? Uko marié, uko engagé, uko na bibi yako pale, au uko na bwana yako. Meonda jikuta tena unajidone kwa mtu mwenye na iko na familia yake. Iko marié, iko na bibi, iko na batoto, ama iko mama, iko na bwana, iko na batoto. Question ni kwamba nini inaweza pousser mtu kwenda fanya vitu ya hivi? Juu tutasema kama baselibatere balikuwa banaisha, ikwe wa kike ama wa kiume, biko tu kwa wingi. Me unatambuka bale bote, una préférer ule mwenye kuangaje, mwenye anaitwa bibi ya fulani, mwenye anaitwa bwana ya fulani, nasema na mimi pale pale tutabanana humo humo. Inaweza kuwa nini? Inaweza kuwa nini banduku? Tusaidiane, tupatiane mawazo. Inaweza kuwa nini? Juu hautaniambia ni kukosa. Haiko kukosa juu uko deja na mwenye iko pale juu yako. Hautaniambia ni kukosa juu biko mingi benye biko single. Inaweza kuwa nini? Tupatiane mawazo pale ku section ya comments, mujaribu kutia makomantere zenu pale ikiwa kuna nia fulani vraiment kusema nini ndio naweza tuma femme mariée aende jikuta anatoka nje ya ndoa yake tena anaenda anguka na homme marié. Nini ndio inaweza kuwa raison ya homme marié anatoka nje ya ndoa yake anaenda jikuta tena kwa femme mariée? Si juu nilisikia mwingine récemment kuma réseaux sociaux hizi tu habari zilitembea, yeye mama aliwahi kusema kuwa kuna mtu alikuwaka mtu wake wa mbele ava aolewe, kila akipata mandoto za mataki ule papa njo anakia kaonekana mndoto zake sa mwenye kuna kia intervenir pour dire que pengine ule papa anaweza kuwa Yesu anaweza kuwa ni ange gardien wake. Wow, ange gardien ou bien mari de Bantu mimi nawapenda sana, ni wenu Mama Gloria ZK. Siku zinakuwa mingi tulikuwa tuonane. Karibu sana. Mimi nashukuru kwanza baabone yangu bote na benye biko naendelea kuongezeka usiku na mchana kwa kusupport hii kazi. Hii haiko kazi yangu, ni kazi ya Baba Mungu wa mbinguni. Juu mnajua à travers hii chaîne kuna wengi watabarikiwa, watafunguliwa na wataelewa. Ile kabisa mimi naamini juu Na bado kuna matémoignages habapitaki, habataniambia waziwazi, yani habataniambia, habatajieleza waziwazi. Mais benye bana nikuta inbox, unasikia mtu anasema, "Bwana, nilifata ubie témoignage yako, nilifata ubie message fulani ilinibariki." Biko déjà karibu na nye bamupya, vraiment karibu sana. Na wewe mwenyewe unanifuata hauya decide kujiabonner, karibu jiabonner, clique pale kwenye banaandika kujiabonner, clique pale kwenye ko cloche ile ya notification, uclique fasi wanasema tout, yani all. À chaque fois tunapublier any video, utakuwa parmi batu ya kwanja kwanja kuzipata. So karibu turudie ku sujet yetu. Inaweza kuwa nini bayama? Huko ako marié, kuna bibi, mais unamtambuka, unaenda kupatikana mu infidélité, mais infidélité yenye tena unaenda kamata bibi mwenye kuna bwana mwingine. Why? Ni nini? Nauka nini? Habari ni kwamba, ujumbe ni kwamba ikiwa unajikuta ndani ya hizo tabia, ingelikuwa heri unaachia tu pale, manake dès que unapata hii message, kwa mwanaume kwa mwanamke, wewe acha tu, nawa mikono, sema Baba asante. Ikiwa hii message natoka seke ni yangu, ikamate ujikamatie hayo ikiwa kwa zile tabia, na ikiwa haumu, ambia Mungu asante juu madhara yake, matokeo yake ni mabaya mno, ni mabaya sana. Vraiment ingelikuwa heri, ningelipenda hii kitu tufesa vile débat, tulikuwa hata bamama tatu ine na bapapa hata bawili, tuweze kuichambua kabisa mzuri, tuambiane kwanja cause zenye neza tuma we homme ou femme mariée uende tena usharatike na marié mwingine wengine ndoa. Tunataka tujue ile cause vraiment ni ya maana sana, juu itatusaidia. Tunaweza changia maji ya kunywa, tunaweza changia kila kitu, lakini bandugu, kuko vitu ingine nye habachangiaki. Mwanamke wa mutu ni moto ya kuotea mbali, surtout mwanamke. Unajua bien ule bibi ko engagé, ule bibi ko marié, mais njo mwenye unaenda tenter, njo mwenye unaenda ni chini kujaribia mtu. Ole kwako we mwenye uko mwa hizi tabia, ole kwako juu utachapwa ama utatoshewa hadharani. Niko nasema hii habari sijitume, ni jambo nilipata, nilifunuliwa ya quelques jours. Kuna wengine wa papa wameshaweka bababa benjabo ndani ya maroho, make munakuwa benemi for no reason, from nowhere. We njo unatamani bibi ya ule ule bwana, hajue kama unatamaniaka bibi yake. Yana ukamata tu kaka, anakamata ndugu, anakuheshimu, anakupenda. Mais we umeshamweka ndani ya roho, pengine juu ulitongoza ule bibi alikukatala, bwadui inatoka kubibi na kwanjo kubwana why, na uko tayari kufanya n'importe quoi juu unatamani ile. Yesu Mungu atusaidie sana. Mie habari mimi nakuletea ni kwamba achia pale juu utapata shida. Mungu yeye peke atajiokipe na we. Kumbuka Abrahamu bibi yake na ni bibi yake juu ya sécurité yake, juu alijikuta kwa sécurité, bibi buzuri na pita. Sara alikuwa mwanamke wa kiana mwenye anaweza ingiza bwanake mu problème. Abrahamu akamwambia Sara, unajua venye tufanye, we hapa kwetu tunafika utasema kuwa niko nani, niko kaka yako, na mimi nitakuprésenter kama dada yangu. Juu alikuwa anajua mwenye alikuwa roi kwa ile mwingine alikuwa yeah. Kasema ole kutia maisha yangu anje juu yako. Eh bwana, hapa sasa unatoka kwanja dada. Lakini Mungu alipigania Abrahamu Hakuruhusu bibi yake awezi kugusiwa na ule mfalme. Sasa na wewe pengine Mungu ndio anatia ndani ya ule mwanamke ile roho nguvu ya kusema siwezi trahir bwana yangu. Meona kamata bwanake kukuwa adui. Ole kwako. Ole kwako. Ule bwana mwenyewe unajaribia bibi yake haiko adui yako. Na hata kwako adui yako. Anakupenda na anakuheshimu. Na bibi yako na bibi ya ule mama na ule mama mwenye uko nafata, bote ni banamuke. Bote ni banamuke. Kila mtu kuna kwenye Mungu alimutia by purpose. Ingelikuwa heri ujipime kukilo, angalie ikakuwa wangu njo mwenye biko nafuatililia hivi. Sa vile simbe inaona swala. Ingelikuwa wako bibi njo biko nafuatililia hivi, ti inaenda ingiza watu, unaenda kuwa adui ya ule bwana, ungelifanya nini? Ama leo sikie bibi yako njo mwenye biko natoka naye nje, kama alikuwa faible en esprit anaitika kusede, utafanya nini? Jitie place ya ule mwenye uko na tante bibi yake chini na juu. Ole kwako. Kama hii ujumbe ni yako tayari umesikia, na kama haiko yako isambaze ifikie musika. Juu mimi najua hapana, ila chini bafungulie kitu moja. Mimi siko Moize kusema Mungu anaongeaka na mie fara fara, hapana. Me omwe hii message ama kuna message mingi yenye Mungu ananipatiaka senye anataka, na akiwa taruhusu ni transmettre, ndai transmettre avec précision. Mi sikui hapa tu nikamate kamera yangu nikate busingizi niache watoto mkitanda papa juu hapa tuko ni juu telefone iko mwambali kama naangalia kama iko saa ngapi, mais au moins hatuko hata 6 heures aiene, 6 heures du matin hapana. So Mungu hawezi ruhusu nikie tu hapa bo nikie créer histoire mwa hivi. Ikakuwa akili yangu, ikakuwa fikira zangu, ikakuwa masantima zangu, haina amenye tapona. Hakuna amenye taponeshewa. No, okay, iko 5 heures du matin 40 minutes. Mimi nakata usingizi, niko hapa juu nikufikishie hii message wewe mwenyewe unahusika. Haiko par hasard juu mnapata hizi habari, juu mnapata hii nguvu ya kukia kupitisha hii habari, hii message. Kwa hiyo ndugu yangu, kwa upendo, kwa roho ya upendo, sikia na uache. Achana na huyu mwanamke, achana na huyu papa, haiko adui yako. Ukaendelea utaanguka ndani ya shimo, ukaendelea utapata shida, ukaendelea utakia jiretrouver nilisha kuwa trop tard. Mimi nawaza mwenye kusikia amesikia. Asante. Sina mengi nitasema juu pengine nikasema niendelee ndanje tia sababu yangu vya kujituma ama kutafuta kukoleza. Mimi nawaza message imepita. Huyu papa au wababa wenye kuwa na hizi tabia wako wengi tu, au wamama wenye kuwa na hizi tabia ni wengi tu. Mais toutefois mimi nachakali ka question inakuwa ka nini? Sababu ni nini? Hauende ako kuba célibataire, kuba marié. Femme mariée anaenda toka na bwana marié. Homme marié anaenda toka na bibi marié. Wow. Inakuwa nini ile question mimi niacha kwenu? Kila mwenye atapata nafasi ya kunifata, kila mwenye atapata nafasi ya kufata hii video, na kila mwenye Mungu atapatia grace ama Saint Esprit atakupatia message mwa fulani ya kusaidia corps de Christ kufatana na hii sujet. Tia pale mcommentaire na tukutane ku video yenye inafuata, tukutane next time. Asante na kwa heri mara tena, mujiabone kwa hii chaîne juu tutasaidiwa sana. Gloria ZK. Kwa heri na wapenda na Mungu awalinde sana. Bye.